Your day.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, glory to God. Leo ni siku nyingine Mungu amefanya, ametupa siku hii tufurahi na tushangilie, na katika siku hii tuuone utukufu wake na nguvu zake zenye uweza. Oh, hallelujah. Napenda nikukaribishe mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Glory to God. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM, ambaye nitakuwa ninakuongoza katika maombi, mafundisho ya neno la Mungu, na kwa pamoja tutabarikiwa sana kwa utukufu wa Mungu. Oh, hallelujah. Basi hapo ulipo, napenda tu unaweza ukaconnect pamoja nasi siku ya leo na ukaendelea kujiunga ili uweze kubarikiwa zaidi na kuona utukufu wa Bwana. Ni hapa hapa Chomozani, kwa neema ya Mungu tunajifunza neno la Mungu lenye uweza na nguvu. Hallelujah. Basi mpendwa mtazamaji, wakati huu tutakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki, then tutajifunza neno la Bwana, kisha tutamalizia na maombi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Stay tuned. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni majira mapya, ni siku mpya, ni asubuhi nyingine Bwana. Umetuamsha katika nguvu na uweza. Nuru yako inang'aa tena na kuangaza katika maisha yetu. Libarikiwe jina lako na lihimidiwe Bwana wa mabwana. Wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako, tunapoenda kusikia uzima wako Bwana kupitia neno, Roho Mtakatifu, ninakusihi ukazungumze kupitia kinywa changu, ukanene, ukaniwezeshe kunena yaliyo ya Mungu kwa hekima ya kimungu, kwa nguvu zake Mungu na kwa utukufu wake Mungu, ili kila anayesikia asubuhi ya leo, maisha yake, fahamu wake, moyo wake ukapate kupokea jambo jipya sawasawa na ulivyokusudia. Ninaomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda tu uchukue Biblia yako, inaweza ikawa ni hard copy, inaweza ikawa ni soft copy. Twende tujifunze maneno ya uzima. Oh, hallelujah. Na siku ya leo tutakwenda kuangalia kwenye kitabu cha Warumi. Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna vitu maandiko yanazungumza katika hiki kitabu ambapo tunatakiwa tujifunze na tuelewe. Glory to God. Biblia inazungumza, inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amen. Lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza inazungumza kwa kina zaidi. Inasema, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Oh, hallelujah. Biblia ya Kiswahili inaishia tu kusema katika Kristo Yesu, lakini ya Kiingereza inatuelekeza vizuri zaidi, inasema wale ambao hawaenendi kwa namna ya mwili bali kwa namna ya Roho. Glory to God. Anasema hakuna, anazungumza sasa basi hakuna. Manake kwa wakati huu ambapo mtu anakuwa ameingia ndani ya Kristo, oh glory to God, ameyapokea maisha ya Kristo ndani yake, kwa sababu hatuwezi kumpa Mungu kitu, bali tunapokea uzima wa Mungu, kisha ule uzima wa Mungu tunaufanyia kazi katika maisha yetu. Oh hallelujah. Hakuna kitu kusema kama vile watu wanavyosemaga nimempa Yesu maisha yangu. Hakuna maisha ambayo mtu alimpa Yesu, bali Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, ili tukiweza kuamini katika Kristo tunaokolewa na kusafishwa na kufanyika Wapya. Ndio maana anasema sasa basi, maana yake wakati huu, wakati ule ambao mtu anaamua kumpokea Kristo, anaamua kumfanya Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amesamehewa na kuwekwa huru. Alafu maandiko yanasema baada ya kitendo hicho hakuna hukumu ya adhabu. Tutaona ni adhabu gani huku mbele, mstari wa pili. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Biblia ya Kiingereza inatuelekeza vizuri zaidi, inasema sio tu walio katika Kristo Yesu, bali hawa ambao wamempokea Kristo na wanaishi ndani ya Kristo. Maandiko yanasema wasioenenda kwa namna ya mwili, wasioenenda kwa namna ya mwili, maana yake wasiotimiza sheria ya mwili, wasioenenda kwa namna ya mwili unavyotaka, kwa namna ya mwili unavyoongea, kwa namna ya mwili unavyowaza, kwa namna ya mwili unavyotaka, bali wanaoenenda sawasawa na Roho anavyosema. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotembea sawasawa na vile Roho Mtakatifu anavyozungumza, Roho wa Mungu anavyotaka tuishi. Maandiko yanasema, ukisoma kwenye Wakorinto anaandika, anasema ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, yani miili yetu ni hekalu la Mungu, alafu Roho wa Bwana anaishi ndani ya miili yetu. Maana yake anayetakiwa kuongoza maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Anayetakiwa kuongoza usemi wetu ni Roho Mtakatifu. Anayetakiwa kuongoza fikra zetu ni Roho Mtakatifu. Anayetakiwa kuongoza namna ya utendaji kazi wetu ili umtukuze Mungu na ili tusiwe katika hukumu, Roho Mtakatifu ndiye anayepaswa kuongoza maisha yetu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba sio kwa wale ambao wanaenenda katika mwili, bali katika wale ambao wanaenenda katika Roho. Maana yake wanaenenda sawasawa na kusudi la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa anazungumza mstari wa pili, anasema kwa nini sasa hakuna hiyo hukumu ya adhabu? Kwa nini hakuna hiyo hukumu ya adhabu? Anazungumza anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Now, ukisoma huu mstari unakuja kugundua kuna sheria hapa. We are dealing with laws. Tunashughulika na sheria ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, maanake kuna sheria inaitwa Roho wa uzima, ambayo hii sheria inafanya kazi ndani ya mtu ambaye sifa yake amempokea Kristo, yuko ndani ya Kristo. Oh, hallelujah somebody. Sheria ya Roho wa uzima inapata nguvu ya kuongoza maisha, inapata nguvu ya kumwongoza mtu. Sheria ya Roho wa uzima inaleta uhai ndani ya mtu ambaye amempokea Kristo na amemfanya Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Oh, hallelujah. Sio mwokozi wa maisha tu, bali Bwana na Mwokozi wa kila kitu chake. Now Jesus becomes the Lord of your life. He becomes the Lord of your speech. He becomes the Lord of your mind. He becomes the Lord of your soul. He leads you, He guides you, He gives you direction. Oh, hallelujah. Yesu akishafanyika hii state ambayo tunaizungumza sasa, akawa ndo kichwa chako wewe, akawa ndo kiongozi wako, akafanyika Bwana. Maandiko yanasema sheria ya Roho wa uzima inaanza kutenda kazi ndani. Oh my God. Na sheria ya Roho wa uzima inapokuwa inafanya kazi ndani ya maisha ya mtu, kinachotokea ni kwamba maandiko yanasema sheria hii ya Roho wa uzima inafanya kazi ya kumfanya mtu awe huru. Oh, haleluya. Inafanya maisha ya mtu yawe huru, inafanya nafsi ya mtu iwe huru, inafanya moyo wa mtu Uwe huru. Inafanya mawazo ya mtu yawe huru, inafanya akili ya mwanadamu iwe huru. Kwa hiyo sheria ya Roho wa uzima iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu imeingia ndani yetu baada ya kumpokea Kristo akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa sababu sheria hii ambayo ilikuwa ndani ya Kristo ipo kwa ajili ya kutuweka huru, inasema inatuweka huru mbali na sheria inaitwa dhambi na mauti. Kwa hiyo sasa dhambi ni sheria ambayo inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Mauti ni sheria ambayo inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kama dhambi ni sheria, maana yake ili sheria iweze kuvunjwa lazima kuwe na sheria nyingine itakayoweza kuwa na nguvu zaidi ya sheria ya dhambi. Oh, hallelujah. Glory to God. Sheria ya dhambi inaishi ndani ya mtu. Sheria ya dhambi ni kitu ambacho mwanadamu amezaliwa amekikuta. Ni sheria ambayo inaongoza moyo, akili, ufahamu. Glory to God. Lakini Mungu akafanya namna nzuri zaidi, akatengeneza sheria nyingine kubwa kushinda sheria ya dhambi na mauti. Inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Oh my God, sheria ya Roho wa uzima ambayo hii ina uwezo wa kuvunja sheria ya dhambi na mauti. Na Biblia inapozungumza sheria ya mauti, mauti yana maana mbili katika Biblia tunavyojifunza katika neno la Mungu. Mauti yana maana ya uharibifu, maana ya kwanza. Kwa hiyo maisha ya mtu yanapokuwa hayajapata sheria ya Roho wa uzima, Bwana asifiwe sana, maanake uharibifu unaanza kutenda kazi. Uharibifu unaanza kutenda kazi. Kabla ya mauti ya mwili kunakuwa na uharibifu, kunakuwa na magonjwa, kunakuwa na mateso, kunakuwa na laana, kunakuwa na kuonewa, kunakuwa na kutapanywa kwa vitu. Kwa sababu gani? Sheria ya roho wa mauti anafanya kazi ndani ya mtu. Na huyo sheria ya roho wa mauti anapewa nguvu na sheria ya dhambi. Kwa hiyo dhambi inaamrisha sheria ya mauti kuanza kutenda kazi, uharibifu. Na baada ya tafsiri ya kwanza ya sheria ya mauti ambayo ni uharibifu, kuna hiyo inaitwa sasa kifo cha mwili. Maanake mtu anakufa kabisa, anakuwa tena hawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Mungu, aliachilia sheria ya roho wa uzima ambayo imefichwa ndani ya Kristo. Sasa tunafanyaje kuiruhusu hii sheria ya roho wa uzima itende kazi ndani yetu? Kitu cha kufanya ni kuwa ndani ya Kristo. Oh, haleluya. Ni kuishi ndani ya Kristo. Kwa Kristo anafanyika uzio, anafanyika wingu, anafanyika ulinzi wa maisha yetu, anafanyika kiongozi, anafanyika mwongozo wa maisha yetu. Baada ya Kristo kuwa amefanyika mwongozo wa maisha yetu, maanake tumechukua kila kitu ambacho ni cha kwetu, tumesarenda kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu tumesarenda kwa Yesu Kristo, maanake tunasema hatuwezi bila wewe. Hatuwezi kushinda sheria ya dhambi na mauti bila wewe. Hatuwezi kuvuka sheria ya mauti bila wewe. Kwa tunavyosarenda mbele ya Kristo, tukiangalia kazi ya msalaba aliyoifanya, ndipo sheria ya roho wa uzima inaanza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayenisikiliza wakati huu, ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba sheria ya roho wa uzima ipate nafasi kwenye maisha yetu. Sheria ya roho wa uzima ituwezeshe kushinda sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya roho wa uzima inayo nguvu kwenye maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuna kitu cha tofauti tunakuja kugundua. Biblia inasema katika bustani ya Edeni kulikuwa na miti miwili. Kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alafu kulikuwa na mti wa uzima. Sasa Adamu alipokula ule mti ambao ulikuwa na ujuzi wa mema na mabaya, kwa hiyo Adamu akaanza kuyajua mabaya, akaanza kujua mema na mabaya baada ya kuwa amekula ule mti. Na ule mti tafsiri yake, it is the prince of darkness. Ile alikuwa ni mungu wa ulimwengu huu ambaye alichukua Adamu akamuingiza ndani. Sasa kilichofanyika ni kwamba Mungu akamuondoa kabla ale ule mti wa uzima akiwa tayari ana uharibifu ndani, akamfukuza kwenye bustani ya Edeni, akatuma malaika wakaulinda ule mti wa uzima. Na ule mti wa uzima tafsiri yake it is the Prince of Light, ni Mungu wa nuru. Oh, hallelujah. Kwa hiyo baada ya yale yote kuwa yametokea, uharibifu umeendelea, Mungu akatengeneza teknolojia nyingine nzuri, akamtuma Mungu nuru anaitwa Yesu, akaja ulimwenguni. Maandiko yanasema katika Yohana, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Oh, hallelujah. Manake Kristo akaleta teknolojia ya kufukuza giza na kuachilia nuru kwenye maisha yetu, ili roho wa uzima aweze kufanya kazi. Mpendwa mtazamaji, nataka nikuombee siku ya leo. Oh my God, my God, my God. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye anatazama na kusikiliza na amesikia na kuelewa ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya wokovu ikashuke kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya wokovu wa Kristo ikatende kazi kwenye maisha yao, ili roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima iweze kufanya kazi, isababishe kuhuisha miili yao. Sheria ya roho wa uzima ihuishe nafsi zao, ihuishe maisha yao, ili yafanane na wewe Kristo, ili kwamba the agenda of your kingdom is made advanced in this world, in the name of Jesus, Son of the living God. Bwana, nakupa heshima na utukufu, maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo: 0678 422 984, 0678 422 984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia, ukanifollow Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Napatikana kwa jina moja tu la Joshua BM. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.